Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tumekutana katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Hii leo basi tunamwangazia mbunge wa Gilgil Martha Wangari ambaye alishinda katika uongozi mwaka 2022 kama mbunge kupitia chama cha UDA. Hii leo basi nimefanya naye miadi tukutane katika hoteli ya Boulevard na tayari nimeshawasili hotelini. Twende kazi tupate kujua safari yake imekuwa vipi. Naam, karibu sana katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Martha Wangari ni nani?
Asante sana Mariam, na vile vile ni vizuri nimekuja kwa show hii. Nimekuwa nikikuona nafikiri unakaa kibonge kwa TV, kumbe wewe ni lakini nimefurahi kufika hapa. Martha Wangari ni mbunge wa Gilgil. Nimechaguliwa mara mbili sasa na nilikuwa seneta mteule kati ya mwaka wa 2013 mpaka 17. Na kabla hapo nilizaliwa huko mbali sana mahali kunaitwa Murang'a. Constituency inaitwa Kangema, nikasomea huko, nikaenda shule inaitwa Kahuhia Girls huko Murang'a, na vile vile nikarudi nikajiunga na chuo kikuu kwenye University of Nairobi. Na hapo ndo nilianza uongozi haswa, sababu nilikuwa kwenye uongozi wa wanafunzi. Nilikuwa nasomea Chiromo na nilikuwa nafanya taaluma ya statistics ama ile ya hesabu kule shule ya hesabu kule Chiromo. Na nilikuwa nimeanza uongozi tangu mwaka wa kwanza, sababu nilikuwa mweka hazina wa kikundi ambacho tulikuwa tunaita ONUS. ONUS ni kikundi ambacho kilikuwa kinaunganisha wanafunzi ambao wanasomea sayansi zote. Na nikakuwa mweka hazina, kisha nikakuwa mwaka wa pili nikakuwa vice chair wa kikundi hicho, na mwaka wa tatu nikaweza kukua vice chair wa SONU ambayo ni ya university mzima. Na hapo ndo niliingia kwa siasa za kitaifa, sababu tulitoka hapo mwaka wa 2007 na nikaweza kutolewa huko na kikundi ambacho kilikuwa kinaongoza kampeni za mzee mwenda zake, mzee Kibaki.
Nakumbuka wakati huo.
Hicho ndo kilinifanya nijulikane na nikaingia kwa siasa.
Naam, kabla tujafika pale Martha, hebu nikuregeshe nyuma kidogo kuhusiana na maisha yako ya utotoni. Je, wewe ni daddy's girl ama wewe ni
Hapana, mamangu ni single mother na tuko na brothers watatu, mimi ndo msichana peke yake. Na kila sana wakumbusha na nawaambia mimi sikuzaliwa hata kwa hospitali, sikufika sababu nilizaliwa kwenye kijiji kabisa, na mamangu ananiambia nilizaliwa kwa barabara. So wakati watu wanasikia jina yangu naitwa Wanjira, ambayo ni surname yangu, ni jina ya mama yangu, lakini pia inaonyesha mahali nilizaliwa. Kwa hivyo nimetoka mbali sana.
Je, shule ilikuwaje?
Nilifanya class 8 1996 7. Nikapata, wakati huo tulikuwa tunafanya mpaka 700 marks, na nikapata 396 na nikaitwa shule ambayo sikutaka, na nilijua nikienda hiyo shule sitaenda university. Kwa hivyo niliambia mamangu nataka kurudia, nikafanya mwaka ingine mzima na nikaweza kuitwa shule mzuri. So ilikuwa safari. I really wanted kwenda hiyo shule. Nakumbuka nilipoingia high school, niliingia shule inaitwa Kahuhia Girls. Kwanza nilikuwa very intimidated sababu nilipata watoto wametoka mjini Murang'a, wametoka Nairobi. Sisi tulikuwa tunaweza kuongea hata Kiswahili wacha Kizungu, na tulikuwa tuko mbali sana. Na nakumbuka sababu nilikuwa mkubwa kimwili, sikupata uniform ama sare. Hakukuwa na size yangu wakati huo. Kwa hivyo nilikaa kama miezi 3 bila kupata uniform, na nilikuwa inani affect sana wakati huo. Lakini over time nikazoea maisha ya shule, haswa shule la bweni, sikuwa nimelala huko tena.
Naam. Wacha sasa tuendelee kuhusiana na nafasi yako katika uongozi. Je, ulithubutu vipi kuingia katika uongozi?
Nafikiri uongozi ulinipata tu tuseme, lakini nakumbuka mamangu juzi tumekuwa naye mahali akanikumbusha, nikiwa nafikiri darasa la 7 nilimwambia siku moja kwamba nitakuja kuingia bunge, na nilikuwa niko na certainty kwamba nitaingia bunge, sikujua vipi. Saa hiyo nikaingia kwa mambo ya NYC ama National Youth Council. Kutoka hapo nikakuwa tu mkereketwa wa siasa, na tukaanza chama cha UDF. Na wakati huo chama cha UDF tulianza kama society mwaka mzima, tukazunguka nchi tukieducate watu. Wakati kulikuwa na vita, sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele kushikanisha watu na kuweza kuelimisha watu mambo ya utangamano na mambo ya amani, hivyo hivyo. Na nafikiri kutoka hapo sasa nikakuwa nimeteuliwa kwenye seneti kupitia chama hicho.
Ulipoteuliwa ulijisikia vipi?
Wengi wetu ambao tulikuwa wakati huo Hatukujua tutafika mahali tumefika, na nakumbuka siku moja tulikuwa tunapiga jokes na gavana wa Nairobi, sababu tulikuwa na yeye university na tukarudi kuwa na yeye vijana na Kibaki, na tulikuwa tunaambiana kwa miaka 10 ijayo tunafaa tupigie president simu na ashike. Hatukujua inawezekana. Kwa hivyo nafikiri Mungu tu amekuwa favor, ametufavor ama ametupa neema, sababu hata kufika mahali tumefika ni jambo ambalo hatukutarajia litakuja haraka hivyo. Niliteuliwa wakati tu niko na mtoto mdogo, nilikuwa na mtoto wa miezi 2. In fact nilipoingia kwenye seneti watu walidhani ni Karua, sababu Martha Wangari walikuwa wameandika jina langu Martha Wangari Karua, kwa sababu hawakujua, hata kwa seneti hawakuwahi nisikia. Wanashangaa umetoka wapi, hii majina inafanana, wanadhani mimi pia ni mtoto ama niece yake. So nilikuwa na hiyo confusion, lakini nafikiri nilipoingia kwenye seneti ilinipa nafasi mzuri, na hiyo ndo maana tuna encourage mambo ya affirmative action. Hivi vyeo ambavyo tunapea akina mama na youth na watu ambao wako na ulemavu si za bure tu, ukuwe umeteuliwa umalize miaka 5 uende zako, hapana. Sababu ile kitu ambacho watu wanapata muhimu sana ukiwa nominated inaitwa power of the microphone.
Naam.
Useme yako. Kwa hivyo wengi wetu tuliweza kutoka kwa kukua nominated kuenda kukua kuchaguliwa, na ikatupa nafasi, ndio maana tukaenda tukaomba kiti Gilgil. Na by the time nifike hapo sasa nilikuwa nishaanza kuingia maofisi wakati nimeteuliwa, nilikuwa nishaleta stima mahali kunajulikana kama Ndibai huko kwa mara ya kwanza, nikaanza kuongea, kufanya mashule, kutafuta project za maji kama hiyo Dubai, nikatafuta wazungu wakachimba maji. Hizo ndo miradi ambazo zilifanya watu waanze kuona inawezekana nikichaguliwa nitafanya zaidi, na hivyo ndo tukaweza kujiposition, na mimi nikachaguliwa 2017. Haikuwa rahisi.
Lakini wakati wa kampeni ulikuwa ni mwanamke na ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuingia kutafuta kiti kwa njia ya kuchaguliwa. Ulijihisi vipi mahali umesimama katika jukwaa, uko na wapinzani ambao ni wa jinsia ya kiume? Ilikuwaje kwa upande wako? Na ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi, na unajua wakati huo nilikuwa nimeshahamia Gilgil, wakati nilishatoka university nikahamia upande wa Gilgil, na changamoto ya kwanza ilikuwa watu kusema wewe si wa hapa. Hata kama uko na shamba yako, uko na nyumba yako, uko umekaa hapo, bado watu wanasema wewe si wa hapa. Nafikiri changamoto kubwa zaidi kwa kina mama, kwanza unagongwa kabla uinuke ndo uanze kujishuku, sababu sisi tunajishuku sana. Wakati mwanamke anafanya kazi mzuri ama vizuri, wanawake wote wanaonekana wako sawa, lakini ukiteleza kidogo hivi, jinsia mzima inasemekana haijaenda vizuri. Wakati mwanaume anafanya makosa, inasemekana ni yeye peke yake. Kwa hivyo tuko na a bigger responsibility sisi kama akina mama kuweza kuhakikisha kwamba ukipewa nafasi ya uongozi unaitumia vile ilivyo. Lazima ukuwe na roho ambayo iko na shock absorbers. Ukikuwa na roho nyepesi utakuwa ukilia kila siku. Na sisi wote tunaanzanga kwa kulia, by the way. Sisi wote kabla ufike kupata hiyo ngumu, kuna siku utajifungia kwa nyumba ujiulize ni nini hii ninafanya. Kuna wakati hata mimi mamangu alifika mahali akaniambia ni lazima ufanye hii kitu, sababu matusi ni mingi. Na nafikiri ile challenge kubwa kwa akina mama uongozini ni zile tunaita neck down politics ama shingo chini. Wale watasema nani baba ya mtoto yako, wewe ulionekana ukiongea sijui na nani, umefika hapa vipi? Lakini ukiweza kuovercome hiyo, ndo naweza ambia akina mama ambao wanataka kujaribu siasa. Hawapigwi sababu hawawezi, wanapigwa sababu wakiingiza kichwa kwa uongozi hata kuwatoa ni ngumu. Sababu wakati constituency ama hata county imeonja uongozi wa mama ni tofauti. By the time mwanamume akuje abadilishe, haitakuwa rahisi. Kile ambacho kimefanya nifike tuseme mahali nimefika, si hata mashule hata mabarabara, ni maji. Sababu maji ni uhai.
Maji ni uhai.
Unajua mahali mimi nilikuwa na mahali nimezaliwa, sisi hatukuwa na shida ya maji. Lakini nilipoenda Gilgil niliona ni kuna ukame mwingi sana. Na nilipoingia hivi kwa sasa hata sidhani kuna constituency imeweza kuchimba hata mabwawa ya maji mengi kuniliko. Nafikiri sasa niko na 15. Hata tangu nichaguliwe nimechimba 3. Na akina mama hiyo ndo wanashukuru zaidi. Hata kama tunawasaidia mambo mengine ya mashule na mengine, mambo ya maji ni close kwa roho zao.
Na Martha Wangari, kwa upande wako ni miradi gani ambayo unajivunia hivi sasa kama kiongozi?
Nafikiri ninajivunia miradi ya maji ambayo nimetaja na siwezi taja yote, labda nikisema Tuendane, niseme Kigogo, niseme Kamathatha, niseme hizo zote ambazo nimefanya. Najivunia ya maji zaidi. Ya pili, ninajivunia kwamba wakati nilikuwa naanza uongozi wa Gilgil, tulikuwa tuko kama asilimia 30 mambo ya stima ama umeme mashinani, na tumeweza kuzunguka sasa tuko karibu asilimia 60 tukienda 70, na natumai kwamba by the time tumalize term hii tutakuwa tumejaribu tufike hata asilimia karibu 90, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna mwangaza kwa maboma. Na ya tatu, ninajivunia kwamba tumeweza kuanzisha Technical Training Institute ama chuo cha kiufundi.
Kwenye constituency yangu, sababu haikuwa. Tushaanza hiyo TTI pale mahali kunaitwa Munanda. Watoto wa kwanza tumeingiza mwaka huu, na mimi ndo nimelipia watoto 100, watoto ambao ni wa kwanza. Kwa hivyo tutaipanua ndio iweze kuweza kuaccommodate watoto wengi. Na ya nne, nafikiri ya nne niseme, kama ukitaka birth certificate lazima ungeamka uende Naivasha upange foleni siku mzima, umetumia 1000 shillings na hujakula na urudi nyumbani bila hiyo birth certificate. So kwa sasa tuliweza kujenga mijengo na tukawaambia, nikaambia ministry hata msitafute furniture, mimi ndo nitawapa furniture, tuanze registry ya vifo na uzazi katika constituency yangu. So tuko na a new civil registration center. Sasa wakina mama hata wakijifungua unachukua wiki 2 na unalipa shilingi 130 peke yake. Wakati huu ninataka nisuluhishe shida ambayo itakuwa ya mashamba. Tupate registry ya mashamba, tutoke Naivasha. Sababu population ya Naivasha wapiga kura ni 1,150. Sisi tuko na karibu 100, 99,000 ambao ni wapiga kura. Ukiangalia huo umati, kutumikiwa na ofisi moja inakuwa ngumu. So nataka nilete huduma karibu na watu. Kazi ya mashule hata siwezi taja. Nafikiri tumefanya mingi sana. Nimeanzisha mashule mpya, shule inaitwa Kamathatha Secondary, tumeanzisha shule inaitwa Kanyawa Primary pale mahali mnakula nyama Kikopey.
Na Martha Wangari, umezungumza vizuri ukasema kuwa umejenga shule nyingi sana katika eneo bunge lako la Gilgil. Lakini naomba tu uniambie, je, hali ya utekelezaji wa CBC katika eneo bunge lako iko vipi?
Unajua hata wewe, najua wewe ni mzazi wa CBC.
Naam.
Sisi wote tunasoma hii CBC. Hata mimi ni mzazi, niko na mtoto wa CBC. Kwa hivyo tunasoma sisi wote. Na hakuna mtu alikuwa ako na marking scheme ya vile CBC inakaa. Sasa wacha CBC, sasa umeongeza junior secondary school. Kwa hivyo imekuwa na changamoto, lakini sio constituency yangu peke yake, ni changamoto ya kitaifa.
Si rahisi.
Kila saa tunafanya kabisa, hata tunatafuta ma feathers, tunaenda kustick kwa karatasi.
Unafanyaga hizo homework?
So inakuwa ngumu, na nafikiri mashinani ni ngumu zaidi.
Na Martha, najua uko na watoto. Uhusiano wako na watoto wako ukoje? Maanake anasema kuna hii generation imekuja saa hii. Wanaisha Gen Z.
Mimi ni mama tradition kabisa, mama traditional. Kwa hivyo na niko na vijana watatu, so lazima ukuwe roho juu pia na ukuwe involved. Nafikiri mimi na relationship yangu na watoto ni kuongea. Nimewapa uhuru wa kuniambia kama kuna kitu, lakini vile vile lazima waheshimu. Unajua watoto sisi tulikuwa tunaogopa, hata unaogopa mzazi si wako. Exactly, sababu mtoto alikuwa wa kijiji. Saa hii tumeachia wazazi, ukiguzwa na mzazi unaenda kusema. Sisi hatungesema, sababu ukienda kusema unapigwa tena.
Unapigwa tena.
In fact ilikuwa afadhali unyamaze. Naambia watu saa ingine mimi nina screen ile movie watoto wangu wataona weekend, because unapata kuna characters ambazo wameweka, sababu hii si mifumo yetu, si sisi tumeproduce, inaproduciwa huko nje. Lazima ujizoeshe kuona hizo cartoons ndio ujue ni nini wameweka, ama inaendanisha na maadili yetu na Kiafrika, ndo ukue ndani ya hiyo maisha yao watoto. Otherwise utapata hata zile vitu wana watch ina corrode maisha yao.
Na Martha Wangari, umekuwa katika uongozi hasa mambo na ubunge. Je, unahisi kwamba lazima mbunge awe karibu na rais ndio apate maendeleo katika eneo bunge lake?
Unajua wale ambao walikuwa wakati wa Moi wanaweza attest kwamba haikuwa rahisi. Moi akisema kwenu haipati stima, hata kama kulikuwa kumewekwa post na umeenda kinyume na serikali, zinaenda zinaokotwa. Lakini saa hii vile serikali iko, hata saa hii wale wanapiga ama wanapinga serikali ama in the opposition, hata wale wako kwa maandamano wako na haki ya maendeleo, sababu tuliweka kwa constitution. Ile pesa inaenda kwa devolution ni mingi na ni ya kila mtu. Kulingana na ile pesa tumepatiana kwa devolution, tungekuwa tumeona hatua ambazo tumepiga kama nchi. Kwa hivyo lazima tutafika mahali tufanye audit ambayo ni muhimu sana, na kuwe na sheria, na nafikiri Senate inafaa kuichukulia saa hii. Kusikuwe na mambo ya pending bills, kukuwe na mambo serious ya kuangalia ufisadi, na kusikuwe na mambo ya kutumia zaidi ya 70% ama 70% kwa kulipa watu.
Naam. Ni miswada mingapi ambayo umewasilisha katika bunge? Maanake naona huu ndio muhula wako wa pili katika bunge la taifa.
Yeah, na unajua nilianza kwenye seneti, na unajua miswada sio tu sheria, kuna hadi policy. Ya kwanza ambayo nimeweza kuwasilisha policy ya kuweza kusupport akina mama ambao ni wachanga, hata wabunge ambao wanajifungua sasa, kuna mahali wanaweza nyonyeshea, kuna mahali wanaweza pump maziwa wakaweka, hata staff the same. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Na ya pili, unakumbuka wakati tulipoanza devolution, the county assemblies nominated members waliingia wamechelewa. Waliingia April, si tuliingia, waliingia April, MCAs wengine wakaingia July, wakapata kila kitu kimeenda. Kwa hivyo nileta sheria na ikarekebishwa na ikapigwa sahihi na president.
Ya kuhakikisha kwamba hakuna kaunti itaanza mpaka wale wa affirmative action waweze kuingia kwenye vyeo vyao, na imekuwa ikitumika. Kwa hivyo pia hiyo imesaidia sana. Ingine ambayo nimeweza kwa muhula huu ama muhula uliopita ni sheria ya adoption. Wale ambao hawajawezi kupata mtoto, tuseme umeadopt mtoto mchanga wa miezi 6. Wewe ukienda kwa employer wako anakwambia hawezi kupa maternity leave sababu hujamzaa. Lakini kwa sheria wanataka ukae na huyo mtoto ndo waamue ama uko sawa. Kwa hivyo unapata familia nyingi haziwezi kupata nafasi sababu hawapewi ruhusa. Kwa hivyo tuliweza kuwasilisha na ukapitishwa na president na akaweka sahihi kwamba wakati una adopt mtoto unapewa 2 months kama maternity, ile ndo ukae na mtoto uweze kujulikana ama unaweza kalisha mtoto vizuri. That way watoto wengi watakuwa adopted, ndo tuweze kuwatoa kwa children's home tuwape manyumba.
Na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hii sheria ya thuluthi mbili ya jinsia.
Yeah.
Je, ni kwa nini huu mswada haujapitishwa na kila ukipelekwa katika bunge unaanguka?
Unaanguka. Wacha nikwambie hata sasa Mariam, tuseme kuna akina mama 100 kwa bunge, hata wakikupigia kura wote bila wanaume haitapita, sababu bado wanaume ni wengi. Lakini mimi ukiniuliza, lazima ikuwe na goodwill kutoka kwa president, sababu tumepitisha miswada ingine ambayo pia ilikuwa more unpopular, sababu watu wameitwa na president ama wameitwa na Raila upande wao. Kama hawa viongozi wangependa huu mswada upite, ungekuwa umepita kwa sasa. Ninatumaini kwamba muhula huu, sababu president amepeana hakikisho yake mwenyewe, vile tumepitisha mambo mengine ambayo pia imekuwa na kelele na ikapita, tutaweza kupitisha mambo ya thuluthi tatu.
Naam. Naam, Martha, nimekuwa nikikuona katika nafasi ya uongozi, lakini katika siasa zetu lazima ukuwa unapigiwa na chama, wewe ni wa chama fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikaona ukaingia mwaka 2017 na chama cha Jubilee, 2022 ukaingia UDA.
Yeah. Yeah.
Je, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukabadilisha vyama?
Mambo ya chama nafikiri mimi haina uzito sana, na ndio maana unaona 2013 niliingia na UDF, 2017 na Jubilee na saa hii na UDA. Lakini muhimu watu wanakuangalia we mwenyewe, lakini patterns za siasa lazima uende nazo, otherwise utakuwa ukijipeleka mahali, ukienda kwa chama ambacho si popular kwako, hata kama we ni kiongozi mzuri utaanguka. Na hiyo ndo kitu naweza ambia akina mama, sababu saa ingine tunaogopa nominations, hatupendi mkwaruzano na kuvutana. Usipoingia chama ambacho ni popular utaanguka, na tunataka akina mama waingie.
Na Martha, ukiwa hauko katika uongozi, hauko bungeni, haufanyi kazi, miradi miradi ukiwa nyumbani, ni kitu gani ambacho unapenda kufanya?
Yeah. Ninapenda kuogelea, ninapenda kusoma. Hiyo ndo mambo ambayo nafanya, uraibu wangu ni huo, na vile vile kusoma general reading ambayo ni ya kupanua mawazo.
Unaniambia unaogelea? Je, unahisi kuwa mifumo ambayo imewekwa ili kuwalinda wanawake ni thabiti na ina ufanisi wowote kufikia sasa?
NIS ama wale ambao ni wajasusi, tunafaa kufika mahali kwamba wakati kuna cyber attacks wanaweza kufanya uchunguzi na wajue kwenye source imetoka, ndo tuchukulie kadhaa hatua, wengine waogope kufanya mambo kama hayo.
Shukran sana Martha Wangari kwa kuingia katika jukwaa letu, ukatuambia safari yako ya maisha, ufanisi katika utendakazi wako.
Asante. Asante. Asante sana. Nimeshukuru.
Nashukuru sana na natumai kuwa watu ambao wanatutazama hivi sasa watajifunza mawili matatu kutokana na safari yako na nafasi yako katika uongozi.
Asante. Nimeshukuru sana Mariam, na kwa watazamaji pia kwa kutuangalia.
Naam. Naam.
Asanteni.
Ndo hapo tunatamatisha kipindi chetu cha siku ya leo cha Jukwaa la Mwanamke na Uongozi. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ukiniita Mariam Mjahid nitaridhika zaidi.